Anayefanya mambo usiku mara nyingi lazima afanikiwe. Ndio maana mzee Yakubu ameitwa Isra, anapenda sana usiku kwenda, kwa sababu usiku yatwi bikal ardh, safari ya usiku ardhi unakunjiwa. Mimi ni shahidi, si tumekwenda fi sabilillahi usiku, tunatembea milima mikubwa, ile safari ya mchana usiku tunaona mara imefika. Mpaka leo mimi kila nikisafiri hiyo mikoa ninayoendaga hiyo ziara, basi huwa naendaga usiku. Usiku una baraka, usiku una nuru. Sasa ile usiku hasa kuelekea alfajiri, ukisimama pale kwanza, kila usiku wafadhala Allahu yawman min sairil ayyam, sawa, wa hiya yawm Arafa, siku iliyotukuzwa ni siku ya Arafa, mchana tu, kwa sababu Mungu anashuka mchana. Lakini usiku hauna siku maalum, kila siku anashuka theluthi ya mwisho ya usiku, kwa sababu kuna giza la peponi. Wewe pale umelala, usilale hata siku moja. Ndio maana yakaja maneno ya ayuhal muzammir, sio qumil laila illa qalila, sawa eh? Simama usiku illa qalila, sawa, isipokuwa yani ulale kidogo tu kama dakika 5, isipokuwa sallu billaili nisfahu au inqusu minhu qalila au zida alayhi, au fanya hivi, nusu pumzika, nusu simama. Na ile ya kusimama au inqusu, uidonyoe ishinde kusimama kuliko kulala. Wanasema kana amrun linabiyin huwa amrun li ummatihi, ikija amri kwa mtume ndo amri ya umati wake. Qiyamul laili kwa mtume kwake ilikuwa ni faradhi, kwetu sisi akaifanya suna. So anajua hali zetu, lamma raa dhuufana, alivyoona matata yetu. Hapa tukiulizana mara mwisho kuamka qiyamul laili lini, utasema ilikuwa Ramadhani 27, mkesha wa Lailatul Qadr. Tena ukija hapa kwa shekhe unamuuliza, shehe, leo tunakesha? Utafikiri mkeshaji kweli eh. Afu unauliza daku lipo? Daku lipo? Hawajachanga. Mimi naona nikahuishe nyumbani, aenda kulala huyo. Sasa ule usiku ule ukisimama pale, hizi rakaa mbili nilizokuonesha hivi, unasali hivi, unasali rakaa mbili zinaitwa salatul haja. Yaani nakwambieni kwa sababu nimeona zina miujiza hatari. Uone hata watu wakienda Maka, swala ya mwanzo kuswali mwanzo mwanzo ni hii sasa. Na sura ninazokutajieni ndo hizi hizi. Allahu Akbar. Unaanza kuswali. Raka ya kwanza utasoma alhamdu, raka ya pili utasoma qul huwallahu ahad, kul ya ayyuhal kafirun. Iko na siri juu ya swala hii. Una rukuu, una sujudu, unasimama. Raka ya pili unasoma alhamdu na qul huwallahu ahad. Kisha ukishamaliza unatoa salamu kulia na kushoto. Ukishatoa salamu unaomba dua hii mara hizi mara tatu. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Unairudia tena, rabbana atina fid dunya hasana wa fil, mara tatu unairudia. Hii dua hii Mtume ndo alikuwa anapenda kuiomba sana. Hii dua hii alikuwa akipenda kuomba mambo mengi, lakini hii alikuwa anapenda sana. Wewe unafanya mchezo na Nabii Yunus. Kwani Nabii Yunus kosa lake nini? Yeye Nabii Yunus kawalingania watu hawasikii, akalala mbele. Tena hajaenda mbali, katoka hapa Bombom Buguruni, kaenda kuweka rijlan ala rijli, kafunga nne, anatulia pale. Si hawana maana. Mungu shusha vyombo. Mungu shusha vyombo. Make wenzia wameomba adhabu. Huku nyuma wazee wakasema, jamani, unaona hii mbingu ishabadilika. Hapa chozi. Hapa tumtolee Mungu chozi, mpaka kuku mnyang'anyeni vifaranga atoe machozi. Ng'ombe mnyang'anyeni yule ng'ombe ndama wake atoe machozi. Siku hiyo toba ilikuwa ya ajabu, yani mbwa analia, kuku analia, ngedere wanalia, watoto wadogo hawanyonyeshi wanalia, na wale watoto wakubwa wakubwa wasioelewa jambo unamnasa kibao kimoja alie, na wewe mwenyewe kama uliutiwa ngumi moja ya maana, hebu lia huko. Alafu watu wanatia nia zao. Anasema hakuna kijiji hata hichi ilishawahi kupelekwa adhabu yetu ikarudi. Watu wa Nuhu ilivyosetiwa adhabu ilikwenda. Watu wa Hudi ilivyosetiwa adhabu ilisambaratisha. Watu wa Thamudi ilivyopelekwa adhabu ilikwenda. Hakuna hata sehemu moja ilirudi, ila kijiji cha Yunus mwana wa Matta.
ambacho ni Musil, Iraq, katika mji wa Ninawa, walivyoonyesha mbinu ya kutubu machozi, wakijua machozi ni dili kwa Allah. Fakashafna anhum aladhab wa rafa'na imanuhum. Mungu akasema futa hiyo adhabu. Mungu tushaseti. Angalia Nabii Allah Saleh, nikupe tu mfano utapata faida sana. Mfano unaokupa Nabii Allah Saleh, watu wake walivyokuwa wameasi, akaambia mmemuua ngamia. Ambia hatukufichi Saleh, ngamia wa Mungu mtamu supu yake bwana. Watu wamepiga supu. Mtu mmoja anaitwa Qudar bin Salif, Mungu alimuita jina baya, idh mbaatha ashqaha. Huyu ndo shaqiyul awwalina wal akhirina, huyu mbaya kweli kweli huyu, kuliko hata kina Firauni huyu. Kaua ngamia. Aliwaambia tamattau fi darikum thalathata ayyam dhalika wa'adun ghaira makdhub, kaeni kwa majumba yenu wallahi siku tatu. Angalia watu wa adhabu, siku tatu za nini bwana? Mwambie Mungu kiwake leo leo. Watu wa korofi. Saleh mwambie leo leo. Angalia sasa, Saleh akaambia sawa, hizi siku tatu iko idraki, zina alama. Siku ya mwanzo maana walimuua ngamia Jumatano. Kwa hiyo mtakaa Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili mtajua kilichomtoa kanga manyoya Jumapili. Na siku zote hata kwa Mungu Jumapili ndio kinawakaga. Kiyama kinaanza Ijumaa, Jumamosi kuna wiva, Jumapili janga linakuja. Sasa hii Alhamisi nyuso zenu nyote zitakuwa musfarran, zitakuwa manjano njano. Haya, Ijumaa zitakuwaje? Ambia zitakuwa ishara tu hamra, itakuwa nyekundu. Haya, Jumamosi itakuwaje? Muswaddan, nyeusi. Afu ni Waarabu hao. Wanaume ikaanza kuingia Alhamis, mtu bwana unatisha rafiki yangu. Ambia wewe mwenyewe umejiona sura yako au unaniambia mimi?